Sijapata vizuri.
Kimsingi ni fursa, lakini fursa ambazo zimezungukwa na nia ovu hatuwezi kuchoka kuzikemea. Na tunasema fursa kwa sababu tumepata nafasi ya kwenda kukutana na makundi ya watuhumiwa ambao na wao pia kimsingi ni wapiga kura wetu na wana mambo mengi ambayo yanahitaji kusemewa, yanahitaji kushughulikiwa. Kwa hiyo kama hukupata fursa ya kuingia ukasikia tu kwa huku nje, utapata taswira ndogo, lakini ukiwa nao unayaona yale mazingira, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Lakini tunasema tutaendelea kukemea fursa ambazo zimezungukwa na nia mbovu, kwa sababu tayari huu ni mwendelezo wa kutukamata wabunge wa upinzani na kutuweka ndani ambao umekuwa unazoeleka sasa. Kwa hiyo kila kwenye jimbo au kila kwenye wilaya viongozi wa serikali au watumishi wa serikali wanaweka miundombinu ya kuhakikisha kwamba wanatudhoofisha kwa kututia ndani kila wakati. Kwa hiyo kabla sijakamatwa jana, nilishapata tetesi kwamba RPC angefurahi siku moja aniadabishe kwa maana kwamba ya kuniweka ndani. Kwa hiyo jana nilipita barabara hii ya Kilwa, nikakutana na trafiki akanisimamisha, nikasimama, wala sikukaidi. Akasema kwamba bima yangu imekwisha. Nikamwambia bima kweli imekwisha, lakini leo asubuhi nimelipia kwa agent kwa njia ya simu na saizi naifuata ile cover ya kubandika pale juu. Akasema hiyo siwezi kuamini. Akasema no, naomba uniamini. Nikamuuliza wewe unatokea Central au unatokea Temeke? Akaniambia natokea Temeke. Akasema mimi ni mbunge wako, siwezi kukudanganya kwa hiki kitu kidogo. Sawa, nikatoa kitambulisho nikampatia. Akasema ubunge wako uko huko. Nikamwambia unasemaje? Akasema ubunge wenu uko huko. Nikamwambia hapana. Na kwa mbunge yoyote ukimwambia kwamba ubunge wako ni huko huko, hawezi kuifurahia kauli hiyo. Kwa hiyo nikamwambia hapana, hiyo sio kauli nzuri. Sasa kwa sababu akawa anaendelea kupiga kelele, akaniomba na leseni, nikampa leseni. Bado akawa anaendelea kupiga kelele. Nikamwambia basi mimi siwezi kuendelea kupiga kelele na wewe. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Nikaondoka kwa maana kwamba nitakwenda kituoni. Sasa kabla sijafika kituoni nikapigiwa simu. Nilikuwa bado kwenye mizunguko ya mjini. Nikapigiwa simu na RCO akaniambia nifike kituoni. Nikamwambia sawa nitafika. Upo mpaka saa ngapi? Akasema nitakuwa mpaka saa 4. Kweli mimi saa 11 nikafika pale kituoni. Na gari ile ile ambayo nilikuwa nimekamatwa nayo. Nilipofika akaniambia kabidhisha hilo gari hapo. Nikaikabidhi gari, nikaandika maelezo kama ambavyo ilikuwa. Baadaye tukaenda kwa RPC. Nilipoenda kwa RPC hakutaka kunisikiliza chochote, akawa naye ananifokea sana kama vile tayari amesha nihukumu. Nikamwambia naona kama ulikuwa na mipango yako umeshaipanga, kwa hiyo sitokuzuia na mimi niko hapa, lolote utakaloliamua nitalitekeleza hivyo hivyo. Kwa hiyo akamwamrisha RCO kwamba anishughulikie kama ambavyo watu wengine anawashughulikia. Kwa hiyo tulivyotoka nje na RCO tukawa tunaandaa watu waje kuniwekea dhamana polisi. Baadaye watu wamefika kuniwekea dhamana pale polisi, yakaja maelekezo tena kwamba nisipewe dhamana nilale pale kituoni. Kwa hiyo nikawarudisha watu ambao walikuja kuniwekea dhamana, nikakabidhi vifaa vyangu pale ili niingie ndani nilale. Lakini zikaendelea harassment nyingine. Kwa mfano mimi nilivuliwa mpaka fulana ile ya ndani. Na unajua huwezi kuvua fulana ya ndani kama hujavua shati ukabaki tumbo wazi. Kwa hiyo nilifanyiwa hivyo kabla sijaingizwa ndani. Kwa hiyo nikaingia ndani nimelala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi ndio tumekuja nimetolewa, naambiwa gari yangu iende ikakaguliwe. Kwa hiyo kumbe toka jana hawajakagua. Hata yule aliyosema kwamba amenikamata kule ninakosa hakuwa na chochote ambacho ameandika. Na waliponikagua asubuhi, makosa walioainisha kwenye gari haikuwa tena bima. Waliainisha makosa haya hapa matatu. Na hii karatasi ndio wameniandikia baada ya kuinspect asubuhi kwamba taa moja haiwaki, taa mbili haziwaki na kuna kwenye tairi ya mbele kuna nati moja haipo. Lakini tunakuja mahakamani tunaambiwa tena kuna jambo lingine kwamba nimekaidi amri ya askari, sijui na sikuwa na bima. Sasa yote yanatafutwa makosa ili uonekane kwamba una hatia, wazidi kukushikilia ndani. Ndio maana hapa kwa kuondoa hiyo bugudha nimekubali yale makosa, tulipe hiyo faini ili tuendelee na mambo mengine. Najua lengo ni kutibua utaratibu wangu ambao nimeupanga wa kufanya kazi jimboni. Mtakumbuka kwamba ndio tumemaliza bunge la budget, sasa hivi tumerudi jimboni kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo wakinishikilia siku nyingi ndani wanaharibu ile ratiba yangu na ratiba ya kufanya kazi kila kata, tuweze kuelimishana, tuweze kupanga shughuli zetu za maendeleo.
Kwa hili wanasema funika kombe mwanaharamu apite, ili mambo mengine yaendelee. Lakini kubwa nilisema mwanzo kwamba ni fursa, kwa sababu huko pia nimegundua kwamba kumbe kituo chetu cha polisi Chang'ombe sasa hivi kimekuwa ni kituo cha kutesa watu. Kuna watu wako mle ndani wana miezi miwili, miezi mitatu hawajawahi hata siku moja kupelekwa mahakamani, na wengine hata taarifa zao kwenye vitabu vya pale hazipo. Na hawa watu wametoka sehemu mbalimbali, kuna watu kutoka mikoani Iringa, Bukoba, wako mle ndani. Kwa hiyo inawezekana wako baadhi ya watu ambao tunahisi kwamba wamepotea, kumbe wanashikiliwa pale kituoni na wanateswa sana. Sasa nimtake IGP afanye safari siku moja katika kituo hicho cha Chang'ombe, aende akapate fursa ya kuongea na wale wananchi. Lakini mshauri pia waziri wa mambo ya ndani na yeye atenge muda hasa usiku aweze kupita pale kituoni. Kuna hali mbaya sana, kuna watoto wadogo wamewekwa mle wanachanganyika na watu wazima, ni mazingira ya hovyo sana. Lakini watu ambao wako mahabusu bado wanapewa adhabu ndani ya mahabusu.